Sasa leo ni siku ingine mzuri. Nyuma ya Salongo tumemkuta sasa ni kiongozi mmoja anaweza kutuambia ni nani, kisha tuongee na kata tuko ndani.
Ndiyo, mimi kwa majina ni Chimimana Rukundo Juvenal, nikiwa kiongozi wa timu ya mobilisation, sensibilisation na recrutement mu province ya Nord Kivu.
Na hapa tumewakuta ni wapi na ujumbe ilikuwa ujumbe gani?
Hapa mmetukuta ni mukata mu quartier Bujovu. Tumekuja tu mwile hali yetu ya kuongea na population yetu, kujua magumu zao, kuwafundisha kuishi pamoja kwa upendo na amani bila ubaguzi, na usi kuhimiza vijana ambao wanapenda waingie kwenye jeshi letu la ARC M23.
Muri Goma, muri Nord Kivu, bumva ko kugera i Goma umutekano ni muke. Uyu munsi abasore bari kujya mu gisirikari, nize mpungenge wamara cyane cyane abantu bari mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi?
Icyerekeranye n'umutekano rwose, umutekano uruzuye ni wose, ntari twe tubivuga, ahubwo abaturage ubwabo nibo batanga ubwo buhamya ko bafite umutekano, baryama bagasinzira, amahoro arasesuye.
Urubyiruko ruri kwitabira gute kujya mu gisirikare?
Urubyiruko rwose baritanga, usanga abasore baza no kuri guverinora, baja ku makartier, baja kwa banyumba kumi, nyabuneka mutware mu gisirikare, turabakira. Usanga ngoye nka statistique y'umunsi, abasore nka 30, 40, 50 ku munsi bavuye mu makata atandukanye yose ya Goma baraza.
Na watu wana pesa wanataka kufanya biashara hapa mjini Goma, wanapatikana nchi mbalimbali wanatusikiliza. Unaweza kuambia nini, unawasile nini kuhusu wakuje wafanye biashara yao hapa mjini Goma?
Bwana journaliste, eneo mimi kama meya, eneo ya Goma iko sécurisée. Ile kitu inaleta kitu yeye banaita kwa Kifransa beau climat des affaires.
Yes, reka rero nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri Africana TV, mbibutsa ko mudukurikira no kuri w3africanapost.com. Ndi Jean Baptiste Nibishaka. Hano nk'uko mubibona rero twazindukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukaba turi muri komine ya Karisimbi, ni muri quartier ya Ujovu. Aha ngaha rero hakaba habaye inama n'abaturage. Ni inama rero yari iyobowe na meya w'umujyi wa Goma Bwana Katembo, akaba rero ari inama yarimo abaturage, ariko harimo na ekipe yaturutse kuri guverinora cyangwa se kuri province ya Nord Kivu, kugira ngo baganire n'abaturage bumve ibibazo byabo, ariko hanagamijwe kugira ngo bakire n'urubyiruko rwinjira mu gisirikare. Reka rero muri make dukurikirane uko uyu muhango wari umeze cyangwa se uko iyi nama yari imeze nyuma y'umuganda. Hanyuma turanaganira kandi na meya w'umujyi wa Goma ndetse na chef du quartier muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndabashimiye cyane, mukurikire rero uko byari bimeze ahangaha mu mujyi wa Goma ubwo twari duhari kuri uyu wa gatandatu mu gitondo. Nyuma rero yo kuganiriza abaturage, twegereye chef du quartier tumubaza umutekano uko umeze hano. Atangira tubwira yuko hano kera habaga abitwa 40 voleurs, ari babaga ari abasirikari ndetse n'abazarendo bazaga bakinjira mu mazu y'abaturage bakabiba. Nibyo arimo atubwira. Hanyuma aratubwira ko uyu munsi ibintu byahindutse, abaturage batekanye, batembera ku manywa ndetse na nimugoroba, bagakora imirimo yabo mu buryo butandukanye. Nibyo rero uyu chef du quartier arimo atubwira mu rurimi rw'Igiswahili. Kubumva Igiswahili gusa, reka mureke nawe mumwiyumvire. Sasa tunaongea na chef du quartier hapa tulikuwa, anaweza kutuambia jina ni nani, kisha tuongee kidogo kutokana na usalama wa ulikuwa hapa mbele na leo tofauti.
Mimi ninaitika kwa jina ya Celestin Baimuke nikiwa chef de quartier wa Bujovu.
Ndio.
Kuhusu usalama, mambo ilibadilika sana. Mbele tulikuwa na wenye wanaita ba 40 voleurs, mbele tulikuwa na bamwizi ba kila aina, lakini leo vraiment tunalala tunasinzia, na inafika mwatua unaanza lamuka hata 7h30.
Ndio. Ndio.
Ni vitu vingi vilikuwa havifanyikake.
Na kutembea usiku watu wanatembea.
Kutembea usiku, leo ukaona soda hawezi shtuka, leo ukaona polisi munasalimiana ikwe usiku. Vraiment leo vitu viko bien sana, tofauti nafasi zingine kwenye gouvernement ina occupe. Mais si hapa kwenye tuko libéré vraiment, en tout cas kimya iko, usalama iko, batu banatembea, batu banalala bila shida yoyote.
Chef de quartier, kuko watu wenye wanapatikana nje ya nchi ya Kongo, ukimwambia uko Goma, uko mu quartier ya Ujovu, anaanza kukuuliza, kukupigia, sasa uko salama hapo?
Mtu tunaweza kumwambia nini? Tumefika hapa tumekuta Meri wa Muja ametembelea hapa na hii ziara utatuambia ni ziara inamaanisha nini?
Zaidi zaidi batu habiko banaamini kama usalama ilisharudia. Sa anakuita, anaanza kuita iko mwinchi ya nje, unamwambia usalama iko, bakaranti volere baishaisha, bale ba pesa ngana esprit ya bien balishaisha, hata amini. Mais sa atafika hapa, anafika kututembelea, anasema vraiment Goma inakuwa sawa nchi zingine ambazo zinajiheshimia. Vraiment Goma usalama iko, na leo tumekuwa na mkutano mkubwa, umeona gizi population imefika, inafika kusapoti AFC, nyuma ya Salongo inafika kusapoti AFC M23.
Ndio. Nyuma ya Salongo.
Bafika na meya wa mji alikuwa na ekipe ya mobilisation ilikuwa, unaona, na ba vijana wamejitoa kwenda mjeshi, bamejitoa na bameingia ndani ya magari, banaenda kusaidia jeshi ili tugomboe nchi yote, baba na wengine bapate usalama kama hii ambayo tunakuwa nayo leo hapa Goma.
Ndio. Asante sana Chef de Quartier, asante sana kwa jibu unatupatia.
Asante na mimi nabashukuru sana.
Muri iki kiganiro kandi turaganira na Bwana Juvenal, ni umwe mu bayobozi kuri guverinoma ya Nord Kivu, akaba ari muri departement ya mobilisation na sensibilisation ndetse na recrutement. Aratubwira rero uruzinduko rw'uyu munsi, hanyuma anatubwire muri make ibijyanye n'umutekano ndetse n'uburyo urubyiruko ruri kwitabira kwinjira muri ARC, ariyo Armée Révolutionnaire Congolaise. Ari ni byo arimo atubwira rero muri iki kiganiro cyacu, hanyuma mu Giswahili, hanyuma no mu Kinyarwanda nabwo araza kutubwira uburyo yamaze impungenge ababyeyi ndetse n'abandi bantu bakurikira amakuru y'ibibera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ababwira yuko bari kurekirita igisirikare gihagaze neza kandi kizabasha kubohora Kongo. Nibyo rero twaganiriye nawe muri iyi interview. Sasa leo ni siku ingine mzuri. Nyuma ya Salongo tumemkuta sasa ni kiongozi mmoja anaweza kutuambia ni nani, kisha tuongee na kata tuko ndani.
Ndiyo, mimi kwa majina ni Chimimana Rukundo Juvenal, nikiwa kiongozi wa timu ya mobilisation, sensibilisation na recrutement mu province ya Nord Kivu.
Na hapa tumewakuta ni wapi na ujumbe ilikuwa ujumbe gani?
Hapa mmetukuta ni mukata mu quartier Bujovu. Tumekuja tu mwile hali yetu ya kuongea na population yetu, kujua magumu zao, kuwafundisha kuishi pamoja kwa upendo na amani bila ubaguzi, na usi kuhimiza vijana ambao wanapenda waingie kwenye jeshi letu la ARC M23.
Sasa kuko siku nyingi mlikuwa mnazunguluka, vijana wanapatikana, vijana wanajiunga, iko namna gani?
Ndiyo, tumezunguka kata nyingi, vijana wanajiunga kwa wingi kabisa, wanajiunga, wanatuambia kwamba wameona kwamba lengo la M23 ni la kuunga mkono, ndio kwa maana wanajiunga, na hata leo wamejiunga wengi kabisa.
Bashaka kumenya muri Goma, muri Nord Kivu, bumva ko kugera i Goma umutekano ni muke. Uyu munsi abasore bari kujya mu gisirikari, nize mpungenge bamara, cyane cyane abantu bari mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi.
Icyerekeranye n'umutekano rwose, umutekano uruzuye ni wose, ntabwo twe tubivuga, ahubwo abaturage ubwabo nibo batanga ubwo buhamya ko bafite umutekano, baryama bagasinzira, amahoro arasesuye.
Urubyiruko ruri kwitabira gute kujya mu gisirikare?
Urubyiruko rwose baritanga, usanga abasore baza no kuri guverinora, baja ku makartier, baja kwa banyumba kumi, nyabuneka mutware mu gisirikare, turabakira. Usanga ngoye nka statistique y'umunsi, abasore nka 30, 40, 50 ku munsi bavuye mu makata atandukanye yose ya Goma baraza bizanye.
Ababyeyi bicare batuze, igisirikare kirahari cyo kubarwanira, cyo kubohora.
Nibatuze, igisirikare kirahari cyo kubarwanira, cyo kubahereza amahoro, cyo kubageza ku ntego turwanira, cyo kutugeza ikisa ngo dukureho ubutegetsi bubi bwatuzwemo amacakubiri.
Urakoze cyane Juvenal.
Namwe murakoze.
Arakoze cyane chef de quartier. Rero mu kusoza turanaganira n'umuyobozi w'umujyi wa Goma Bwana Julien Katembo, nawe aradusubiza muri make nyuma y'uru ruzinduko twaganira, tubwira uko umutekano uhagaze mu mujyi wa Goma, ubutumwa aha abifuza kugaruka mu mujyi wa Goma. Hari bamwe banahunze, namubajije ikibazo, bamwe bahunze uyu mujyi bavuga ko bazawugarukamo ari uko ingabo za leta ngo zawugarutsemo, ababwira yuko bidashoboka. Yatubwiye yuko rero abangaba ari abakongomani bavukiye muri Kongo, naho abatuye aranatubwira ko nawe yavukiye hano muri Kongo, atubwira n'aho yavukiye. Abwira rero abaturage ko bagomba kugaruka bagakora gahunda zabo, kuko ahantu hamaze kubohozwa nta mpamvu yo kugira ngo bahere hanze. Hanyuma mubajije ku kibazo rero kijyanye n'abantu bari hirya no hino bifuza kuza gushora imari hano mu mujyi wa Goma, abizeza umutekano, ababwira yuko hano mu mujyi wa Goma rwose hari umutekano, hari imikorere, abantu bashobora kuza bagashora imari yabo nta kibazo. Nawe rero nibyo yatubwiraga mu rurimi rw'Igiswahili, muzi ko mbareka mukiyumvira ibibazo n'ibisubizo yaduhaye tuganira, hanyuma tugasoza n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tuko pamoja na meya wa mji wa Goma. Jambo meya.
Jambo sana bwana journaliste.
Na hapa tuko Bujovu, leo ilikuwaje? Ujumbe ilikuwaje?
Ni kusema bwana journaliste, leo ni tariki 28 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Tuko mu commune ya Karisimbi, précisément mu quartier Bujovu. Tumekuja hapa kuongea na raia bwana journaliste. Objectif ni mbili. Ni kusema pouvoir ya AFC M23 ni pouvoir ya proximité. Ni pouvoir yenye inaongea na raia kusudi iwe shida za raia izitatue. Ile yenye wanasemaka mkilugha ya Kinyarwanda ubuyobozi buhegereye baturage, wenye bunakuwa pembeni ya wakazi. Objectif ni nini? Ni kusema tunapenda tusikie shida za raia tuzitatue. Ingine ni kupigia raia aksanti, sababu hii usalama yenye leo tunaishi nayo Goma, raia imechangia, raia iko na participation ndani, na ndio maana tumekuwa kuféliciter raia wasipachike mikono, waendelee kuzungumuza na sisi kama administration, waendelee kuzungumuza na jeshi, waendelee kuzungumuza na polisi, waendelee kuzungumuza na service ya renseignement. Hizi nguvu zote tunaziweka fasi moja, njoo résultat usalama inakuwa mu ville ya Goma.
Meya, kuko tuambie watu wanapatikana nchi za mbali sana, Amerika, Europe, tofauti ya mji wa Goma wa leo na mji wa Goma wa zamani.
Ni kusema tofauti iko hapa, wanaita méthode comparative. Utofauti wakati ya zamani hapa, wakati ya état de siège, bwana journaliste, kulikuwa phénomène ya 40 voleurs. Watu wanakuja iba wakiwa kikundi, wanabeba kila kitu ndani ya nyumba. Mkifransa wanaita ula mene pasera pa, wanabeba kila kitu ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Lakini leo ile kitu ça appartient à l'histoire. Ile kitu sasa iko fasi kwenye FARDC iko. 40 voleurs leo iko Butembo, iko Beni, iko Oicha, iko na Kasindi. Donc ni kusema tunaweza zungumuza kama raia wenye iko nje ya nchi wajue kama FARDC, Wazalendo, FDLR ndio walikuwa naiba watu hapa Goma, sababu wanatoka na vile vitu vinaisha. Hakuna ingine yenye tunaweza zungumzia ni ile. Na watu wenyewe iko nje ya nchi wanapasha jua ya kwamba AFC M23 mpango yake tuko na sensibiliser population waunge jeshi yetu mkono. Unaona leo bwana journaliste, monde inatingizika, monde iko en pleine mutation na mainchi ziko mu compétition. Na kama unataka kuzungumza juu ya compétition ya mainchi, unaona rapport de force, na rapport de force ni jeshi ya nchi. Nchi yetu imepemuka siku mingi sababu ni nchi yenye haina jeshi. Le pays n'a pas une armée. FARDC imeshindwa vita, imeita wazalendo.
Ndiyo.
Wanaacha jeshi ya nje, système de défense ya nchi, wanapatia njo raia mwenye hana formation, mwenye wanampa silaha.
Wazalendo
Wazalendo. Wanapatia FDLR silaha. FDLR c'est une force étrangère, ni Wanyarwanda.
walifanya genocide
Wanafanya génocide kwao, kisha jeshi ya Kongo, gouvernement ya Kongo inawapa silaha jua kupiganisha nini Wakongomani.
na kazi
Unaona bwana journaliste, sécurité inaweza tokea wapi?
ni shida.
Ni shida. Sasa hizi shida zote njo tunapenda tuilikae fasi moya. Ya kwanza tufanye jeshi yenye itaweza kuheshimisha hii nchi. Ndazungumuza tena kuwale wale wenye iko nje. Jeshi yetu imepemuka Centrafrique.
Ndiyo.
Centrafrique ni République Centrafricaine, ni nchi yenye imepitika ndani vita. Bwana journaliste. Wameingia ku transition yenye imeongozewa na Catherine Samba. Wakaleta mission ya Nations Unies. Walikuwa naita MINUSCA, mission ya Nations Unies au Centrafrique. Bwana journaliste, wakaleta nchi za Afrika za kuchunga ile mission. Kumekuwa RDF wamebeba kule, jeshi ya Rwanda imebeba, imeenda Centrafrique.
Na Burundi
Na Burundi imeenda Centrafrique na Kenya. Wakaleta na FARDC, FARDC wakabeba Burundi. Wakaifukuza juu vitu viwili. Wizi na kukamata wanawake kwa nguvu.
bakatoka.
Wakawafukuza mission ya Nations Unies.
Unaona jeshi yetu, système de défense tumepekwa siku mingi, na njoo ile mpango yenye tuko nayo, tuko naita jeunesse, tufanye jeshi yenye itaheshimisha hii nchi, tufanye jeshi yenye itachunga wakongomani na mali yao. Na pale njo kwetu kunasema, na ndio maana tunasema na ule mkongomani mwenye ko nje ya nchi asikie hii appel, arudi kwa nchi kusudi tukue tujenge nchi yetu. Na njoo tuko nasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe wakongomani, na Kongo itakuwa sécurisée na sisi wakongomani.
Mary, tumalize kwa swali la mwisho. Kuko Wakongomani walitoka hapa mjini Goma wakafunga manyumba zao, wakaenda Burundi, Bujumbura, wakaenda Nairobi, wakaenda na nje, wakasema watarudia hapa wakati FARDC itarudia hapa. Wanachunga, wanasema itarudia, wanao warudie. Unaweza kuambia nini watu wanawaza hivyo?
Donc message yenye tunaweza kuwapatia, bwana journaliste, hii ni question très pertinente ya maana sana. Sisi tuko wakongomani ya kwanza, hatuko apatride. Apatride ni mtu mwenye ana nationalité wale wanamuita. Tuko wakongomani. Hasa tutatoka hapa tuende wapi? Ile ni ya kwanza. Ile yenye Felix alifanya, aliweka ndani ya watu hapa, njoo na permettre wale watu wangapi wabakilie nje ya nchi. Nasema eti tuko Wanyarwanda, mimi hapa nitakuzungumzia naitika kwa jina la Katembo Ndaleni Julien. Nazaliwa Vitshumbi mu territoire ya Rutshuru, lakini territoire yangu d'origine ni Lubero, mu village yenyewe wanaita Vuveilaki. Ni kusema baba mkongomani, mama mkongomani. Lakini shida ni kwamba gouvernement imeweka chuki ndani ya wakongomani, na ndio maana tunatia nguvu kusema wakongomani waishi pamoja kusudi hii Kongo itufalie na Kongo tuiendeleshe mbele kwa maendeleo, tukiwa watoto wa baba moja, watoto wa Kongo moja, na ile Kongo itufalie, njoo ile. Donc ndaendelea tu kulancer appel kwa wale watu wenyewe wako nje ya kwamba gouvernement ya Kongo imeonesha wakongomani kama shida ya Kongo ni sisi ya AFC M23. Na njoo inacha unabakilia nje. Nataka kuzungumzia kitu kimoja, bwana journalist. Kongo AFC M23 haiko Beni na Lubero. Lakini leo hii watu wanakufa kila siku, voilà 12 ans. Miaka 12 watu wanakufa na ADF kila siku kila siku, bwana journalist. Na ma ONG, consortium ya ma ONG national international zifanya bilan ya watu wenye walishakufa mu Grand Nord, Beni na Lubero, balifika mu zaidi ya 7000 civils wenye wanakufa mu miaka 6 peke yake. Na ndio maana tunasema Kongo tunapaswa shimama hii shida tuweze kuitatua, sababu kuna armée ugandaise kule UPDF, kuna jeshi ya FARDC na kuna MONUSCO, lakini watu wanaendelea kukufa. Unaenda Ituri, hapa niko nazungumza na watu wenyewe iko nje ya nchi wa Kongomani.
Ndiyo, wasikie.
Tunaenda Ituri, Ituri hakuna AFC M23, lakini kuko FARDC, kuko UPDF, watu wanakufa msiku na mchana. Kuko conflit yenyewe wanaita ya Bahema na Walendu, ile chuki tu yenye gouvernement ya Kinshasa imeweka mwa Kongomani. Niko naongea watu wenye iko chini ya iko nje ya nchi. Tunaenda Kwamouth, ni territoire yenye iko mu province ya Mai Ndombe yenye zamani ilikuwa Bandundu. Pale kuko conflit ya Bateke na Bayaka, kuko milice yenye banaita Mobondo. Ni quelques 300 400 km na vile ya Kinshasa. Batu banakufa, nyumba zinachomwa, batu kila siku banateseka. Kule AFC M23 haiko hako. Sasa shida ni nini? Ni kusema inchi iko na shida za mingi, na hizi shida zitatatuliwa na sisi Wakongomani, hapana na Washinwa, hapana na Waamerika, hapana na Wachadie, hapana na Waburkinabe, hapana, ni sisi Wakongomani ndio tutatatua hizo shida. Na njoo appel nyimi na lancer warudi kwa nchi, sababu Goma sasa iko na kimya, Goma iko na liberté, tumesharudisha ile dignité ya mkongomani. Goma ishafika, sababu Goma raia iko na sécurité, raia iko na courant 24 sur 24, raia iko na maji 24 sur 24, na ile njo na watu wanajenga, na ile njo ma besoin primaire yenye raia anataka.
Na watu wanajenga
Na ni kusema ile ni kitu kenye na raia ukafanya micro baladeur inakwambia ni vitu vyenye hawakukuwa na wazia, lakini leo wanaviona na macho, wanagusa, wanapalper kwa mikono yao kabisa. Sécurité Goma iko kimya.
na watu wana pesa, wanataka kufanya biashara hapa mjini Goma, wanapatikana nchi mbalimbali, wanatusikiliza. Unaweza kuambia nini? Unawasile nini kuhusu wakuje wafanye biashara yao hapa mjini Goma?
Bwana journaliste, eneo mimi kama meya, eneo ya Goma iko sécurisée. Ile kitu inaleta kitu yeye wanaita kwa Kifransa beau climat des affaires, sababu usalama iko.
Ile beau climat des affaires, bwana journaliste, itaita investisseur, sababu hakuna investisseur anaweza weza kuinvestir fasi kwenye kuko insécurité. Ile investissement na njoo unaona watu wako wanafika kwa ofisi wangu wakitokea inji mbalimbali, wanapenda kukia investir Goma sababu kuko sécurité, na ile investissement itacréer emploi, italeta kazi, na ile kazi inaendelea kustabiliser eneo. Ni ile njo yenye tuko naendea, bwana journaliste. Donc ni kusema leo sasa kimya inaita ina créer beau climat des affaires, ile inaita investisseur, investisseur analeta emploi na Goma inakuwa stabilisée.
Siri gani mmetumia kutosha hii vijana walikuwa mbele walikuwa wanatumia vinywaji kama ni zile urumogi, kama ni mapombe na matumbako na nini, walikuwa na madawa za kulevya walikuwa tu. Siri gani mlipata? Leo ukifika mjini Goma unakuta vijana wiko mzuri, hakuna watu walevi, hakuna wa kutumia hizi manani
Mapombe ya makali. Siri ni moja, bwana journaliste. Wakati tulifika hapa Goma, tumekaribia raia, tumewambia shida ni nini? Wametuambia shida ni sécurité. Tumewambia sasa hii sécurité tuungane fasi moja kusudi iishe, na tumekazia, tunawambia les hommes passent, les institutions restent. Sisi tutapita, lakini institutions zitabaki. Tumefanya miaka 10 nje ndani ya révolution, ni sacrifice. Sasa tunataka wakati tutapita inji msirudishe tena mu case de départ, na ndio maana tumewambia bangi hatutaki, pombe ya makali hatutaki, sababu hii inji tukisha sisi tutapita, hatutaiacha mikono ya bavuta bangi au ya balevi, na njo ile tunakaza mkazo ya malipizi. Wakati tunakukutana huko navuta bangi, huko naushisha bangi, tutakukamata tunakutia mu centre ya rééducation ya Mujenze kusudi ile kitu wache. Pombe ya makali tunakataza ni ile kusudi raia yetu iende kumustari, inchi yetu itufalie. Ni ile peke yake, bwana journaliste.
Hapo ni sawa. Asante sana Mary.
Nashukuru sana, bwana journaliste.
Dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, tukaba twari mu mujyi wa Goma muri quartier ya Bujovu, muri quartier. Ndabashimiye cyane rero, ni naha ngaha dusoreje ikiganiro cyacu. Tukaba twatembereye muri quartier ya Bujovu, ni muri komine ya Karisimbi, tukaba twari mu mujyi wa Goma muri province ya Nord Kivu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngende Jean Baptiste Nibishaka, tukaba rero twari kumwe na Clipper kuri kamera. Mukomeze mugire ibihe byiza rero mukurikira amakuru yacu kuri Africana TV, kuri TV10 mu kiganiro amakuru yo muri quartier. Ndabashimiye mwese aho muherereye, mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.